Karibuni darasani jamani, hii nywele mmeiona? Naomba nisiongee sana, okay? Jina langu mimi ni Farida Othman. Kama ndo mara kwanza unajiunga nami, basi nakukumbusha hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Leo nakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka butterfly kwa kutumia rasta ya kawaida. Sio, unanielewa? Rasta ya kawaida. Yes, hii nywele ni nzuri, ni mpya. Naomba nikwambie tu kwamba labda nikupe siri, hii nywele haijasukwa sukwa mtaani. Yaani wewe ambaye unajifunza leo hapa ni mmoja katika wale watu wa mwanzoni kabisa ambao wataenda kuijua kuisuka hii nywele. Sasa tutakata vibutu vyetu vinne tu upande wa chini, alafu nitaenda kusuka kibutu kawaida, nitaongezea rasta. Unaweza kuongeza rasta hata mara 4 mpaka mara 5, ukatembea kidogo tu, yani ya tukatembea kidogo sana kama ka sehemu tu cha kupata hii muonekano wa chini. Alafu huku panapobakia tutakuwa tunasuka huku tunalegeza, sawa? Hii ni pia ni kwa wale wanafunzi wangu. Kuna wale wanafunzi wangu hapo mkisuka nywele inakuwa kama inalegea legea, sawa? Sasa leo naomba nikwambie vile inavyolegea, sasa sisi tutaifanya kama ni style. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tutakuwa tunasuka tunalegeza, tunasuka tunalegeza, tunasuka tunalegeza, tunasuka tunalegeza. Yani it's very amazing. Umeona nywele inavyoonekana hapo mwanzoni? Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo utakuwa unasuka kama hivyo, unaiachilia, unaiachilia, ni kama butterfly locks. Si unajua butterfly huwaga tunaachia upande mmoja, upande mmoja kidogo, upande mwingine kidogo, lakini hii tutakuwa tunaachilia pande zote mbili. Unavuta upande wa kulia, unavuta upande wa kushoto. Alafu hii nywele haichukui muda. Kwanza unasuka ukiwa umerelax. Sasa hii ni moja kati ya zile yani lace hairstyle ambayo itakufanya wewe unasuka huku umerelax, hutumii nguvu. Yani it's very simple. Sawa? Okay, naomba nikwambieni kitu kimoja. Kuna wale ambao ni ndio wageni kabisa, labda ndio the first time umeiona hii channel, naomba nikwambie kwamba upo katika channel sahihi ya kujifunza urembo kwa ujumla. Sawa? Wale ambao wamesubscribe toka 2018 kwa 19 nadhani wananielewa ni kitu gani namaanisha. Tumedhamiria kukufundisha kitu kilichokuwa bora. Yaani hata kama upo mkoani, ukiweka vocha yako ya 500, ukiingia kwenye hii channel ya Farida Othman na kuhakikishia utaenda utafanya kazi, utapata zaidi ya kile ambacho umekitumia hapa. Sawa? Cha muhimu mimi nakwambia, tenga muda wako. Kama ambavyo sisi tunatenga muda wetu kukufundisha, kukueditia, kukupostia, kukuelekeza, yani hivyo. Sawa? Kuna wale ambao mnatamani kujiunga na magrupu yetu, sawa? Umesoma sehemu yoyote kusuka, lakini unatamani upate mwalimu wa kuwa anakurekebisha mara kwa mara. Namba yangu ni hiyo ambayo unaiona kwenye skrini, sawa? Chukua hiyo namba, lipia shilingi 12,000 tu, njoo nikuunge katika grupu langu la online, darasa langu la online. Hautojutia vocha yako, hautojutia muda wako. Sawa sawa. Kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live, karibuni. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. So tunawakaribisha sana sana sana. Okay? Sasa kwa hiyo hii nywele ukitaisuka mpaka chini, alafu kule mwishoni hautoimalizia kuisuka, yani kwa kuilegeza vile, utaisuka kwa kuikaza. Ni nini naenda kukifanya mwishoni na kuomba angalia hii video mpaka mwishoni kabisa. Sawa? Kwa hiyo umeona ukiisuka zikiwa nyingi the way zinavyoonekana inapata ile yani texture ya tofauti kabisa. Sawa, kwa utaendelea kusuka huku utaendelea kulegeza, unasuka unalegeza, unasuka unalegeza. By the way, hii nywele for me nadhani tuite butterfly, butterfly sijui knotless, sijui butterfly braids, whatever, lakini kwa wewe ambaye labda una idea na hii nywele, unaweza ukatuandikia kwenye comment tu hapo, hii nywele inaitwa nywele fulani. Kuna wale ambao ni wanafunzi ambao ni mnaangalia tu labda haulike wala haushare. Jamani, kama ambavyo sisi tunaonyesha upendo kwako na unafaidika na kile tunachokupatia, please nakuomba like video hii katika sehemu iliyowekwa dole gumba. Hakikisha una share video hii kwa watu wengine. Hapo sehemu iliyoandikwa share Ukigusa hiyo share utaangalia ushare Facebook, Instagram, WhatsApp status au wapi. Jamani, show love. Umeelewa? Tunaomba mtuonyeshe upendo kama ambavyo sisi tunawaonyesha upendo. Okay? So tuendelea kuisuka nywele yetu kwa kurelax. Unasuka, unalegeza hapo hapo, yaani usitembee mbali sana itakusumbua, alafu pia itakaa tofauti. Kwa hiyo ukisuka kulia, unaiachilia kushoto. Ukisuka kushoto, unailegeza kulia. Yaani it's very simple. Yaani hivyo unasuka kwa kurelax. Kuna wale ambao mkisuka vibutu vinakuwa kama vina nundu nundu, haieleweki ni nini. Sawa, yaani hii style itakufanya kwamba mtu asijue kwamba wewe hujui kusuka. Yaani itakufanya kazi yako unazidi kujiingizia hela, lakini unazidi kujifunza vitu vingine. Tunaelewana? Kwa kama umeona nywele yako haitoshei, unaweza ukaongezea rasta. Unapoongezea rasta, ibane nywele yako vizuri ili isije ikakusumbua. Okay? So nitaendelea kusuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Jamani, karibuni sana darasani kwetu. Kuna wale ambao jamani wanatamani kuja kujiunga live class. Jamani, karibuni sana chuoni kwetu. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Maana ninachokifanya mimi huwaga naambia jamani, ukija kusoma kwetu hautojutia muda wako. Yaani hata kama una degree yako, umemaliza la saba, umemaliza form 4, una diploma na certificate, huna haja ya kukaa nyumbani. Sawa sawa, kwa wale ambao ni wazazi, walezi, waruhusuni watoto waje darasani. Yaani hii ni kazi nzuri, ni kazi kama ambavyo zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo waacheni watoto waje darasani waweze kuja kujipatia ujuzi. Kama una mke hautamani aje asome, please mwachilie huyo mama wa watu aje asome. Atakusaidia kulea watoto, atakusaidia kusomesha watoto, na utakuja kusema kweli huyu dada kupitia channel aliniambia. Tunaelewana? Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana. Njoeni darasani, njoeni mjifunze, njoeni muyafurahie mafunzo ambayo sisi tunayatoa. Okay, so taendelea kusuka nywele yangu kama hivi. Nilichukua muda mrefu kwa sababu nilikuwa natamani muone yani the way tunaendelea kuisuka hii nywele, sawa? Lakini baada hapo nitakwenda kufanya zile final touch. Nitamalizia nywele ya mwisho kwa sababu upande wa chini nilikwambia hii nywele naiacha, ninaisuka tu kawaida, simalizi, sisuki kwa kuilegeza. Kwa hiyo chini kuna the way naenda kuiweka, alafu baada ya kumalizia chini nitakwenda kuonyesha sasa ile mibano ambayo unaweza ukabana kwa kutumia hii nywele. Mibano ni nzuri, ni nzuri sana. Okay? So tuende tukamalizie pale mwishoni mwishoni. Wale ambao ni wateja jamani, karibuni sana. Tunasuka nywele aina zote. Wateja wetu jamani, kuna mtu mwingine anakuambia, kwa kuwa nimesikia mnafundisha nikija nitasukwa na mwanafunzi. Hapana. Tuna wasusi wazuri, wanajua kusuka, wenye upendo. Yaani ukija ukihudumiwa na sisi hutojutia. Sawa sawa. So tutaenda kumalizia malizia hii final touch ya nywele yetu. Naomba nikwambie kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi, ukija darasani kwetu sisi tunakufundisha mitindo ya kisasa, hakuna tunachokiacha. Yaani sisi tunajua kufundisha, hatukopi. Kwa hiyo unapokuja kusoma kwetu ujue upo kwenye the original yenyewe. Yaani upo makao makuu, tutakufundisha vizuri, tutakuelekeza vizuri, hautojutia muda wako. Kwa hiyo karibuni sana. Umeona hii nywele, alafu kitu ambacho nataka niwaambie, mmeiona hii design niliyowafundisha leo? Nitarudi tena hii nywele, alafu nitakuchanganyia manjonjo fulani hivi, utakuja useme yes madam, this is amazing. Yani we tulia, we subscribe hii channel, alafu mimi nikuonyeshe vitu. Tulia tu nikuonyeshe ni vitu gani ambavyo mimi nataka wewe uvijue. Umelipia shilingi 12,000, just tulia kwenye group langu, angalia the way ninavyo flow.
Angalia vile vitu ninavyokufundisha, hautojutia. Sawa? So twende tukamalizia and then tupate ile final touch. Kama utakuwa na swali na chochote, naomba pia uniwekee katika sehemu ya comment hapo chini. Tutaendelea kuelekezana taratibu. Unahitaji majibu ya haraka. Kuna wale ambao wanakuambia madam haujibu comment zetu wapenzi. Yani sometimes natamani nijibu hizo comment zenu, lakini najitahidi kujibu, zingine nakuwa nachelewa kujibu, lakini najibu, lakini umeelewa. Lakini ukiwa na namba yangu, ukawa kwenye group langu, muda mwingi nakuwa niko active WhatsApp. Sawa? Kwa hiyo lipia darasa, ingia kwenye grupu, tuendelee kufundishana taratibu taratibu, tuelekezane, ujue ni wapi unakosea, tupeane ujuzi, tupeane idea mbalimbali. Sawa sawa, eh? Okay, so tutakwenda kumalizia nywele. Tutakwenda kumalizia nywele yangu hii ambayo naiona. Oh my God, yeah. I'm very tired today. Ila nimechoka sana, mizunguko mingi, lakini nikasema we wanafunzi wangu wa YouTube lazima wapate chochote kitu. Yaani nasemaje, hauwezi kulala bila kusoma kupitia hii channel. Okay, yeah, tuende tukamalizie malizie. Msichoke, msichoke, msichoke jamani, msichoke, namalizia, namalizia, namalizia. So huku chini nataka niende nikafunge mawimbi. Kuna wale ambao nawafundishaga jinsi ya kufunga mawimbi ya uzi. Tutafunga mawimbi ya uzi. Hizi nywele ambazo kama zinazidi zidi, please, ni mteja, take time, prune nywele ya mteja wako vizuri, sawa? Usisome hapa alafu kaenda huko kaboronga mambo, unaniharibia mwalimu wako, sawa? Kwa chukua muda wako, malizia kama hivi, funga uzi wako, choma na maji ya moto. Huku chini ndo utachoma na maji ya moto, hii sehemu ambayo inabakia hii. Choma na maji ya moto nywele yako. Mteja amemaliza, mbane style aone, bwana, hii nywele unaweza ukaibana hivi, ukabana hivi, ukabana hivi. Mteja mwenyewe anasema yes, hii style Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wiki imekatika. Umeona? Style ya kwanza anaweza kaachia hivi. Na amependeza. Umeona hii final touch yake? Amependeza sana udada. Okay, design ya pili unaweza ukabana nywele yako alafu mbili ukazishusha kwa mbele hapa. As you can see, it's very amazing darling. Sijui unanielewa. Design ya tatu, sawa? Okay, design ya nne na ya tano, subscribe hii channel usome vitu vingine vizuri zaidi. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kujifunza nami. Jina langu ni Farida Othman. Tukutane katika darasa linalofuata.